Jizuie sana kudharau. Jizuie sana kufanyeje? Kudharau. Ni roho halisi ya. Na ndio maana dharau ikionyeshwa tu, mafarakano yanatokea hapo hapo. Kajaribu kumdharau mume wako leo ukirudi nyumbani, eh? Jaribu kidogo tu, alafu ona nini kitatokea. Au nenda kajaribu kumdharau mke wako kidogo tu, alafu uone kama utakula. Kwa hii ni roho kamili. Na roho ya dharau inapoonekana tu, lazima kuwe na nini? Mafarakano na magomvi na chuki. Hivyo vitu vitajifunua. Kwa hiyo dharau ndani yake imebeba korokoro nyingi sana zenye kuwaletea watu shida kwenye mioyo yao. Angalia hata sisi watumishi tunavyodharauliana. Angalia tunavyodharauliana. Na angalia wengine ambao hawapendi kudharauliwa. Unamtambulisha, nasema niko hapa namtambulisha Pastor Claudia. Anasimama pale, anasema Gideon, siku nyingine ujifunze kutambulisha watu vizuri. Mimi sio pastor. Mimi ni askofu, mwangalizi, askofu mkuu. Kwa hiyo siku nyingine urekebishe statement tena, naomba uje urekebishe hapa sasa hivi. Uje ufute ile ya kwanza. Unakuja unasimamishwa pale mbele, unasema baba askofu. Kakae. Vizuri mwanangu. Kakae. Maana ulivyotamka vile, yule katafsiri kama umefanyaje? Umemshusha hadhi. Kila mtu anataka kuheshimiwa jamani. Kuna mtu ambaye anataka kudharauliwa? Eh? Unajua hata kuku wanaotaga mayai yao, usipowawekea mazingira mazuri, waga wanataga. Dokta akija atakwambia kuku ana stress. Unajua nilishangaa siku moja nimeenda kule kwenye mabanda ya kuku kule Kigamboni. Yule jamaa akaniambia no, sasa hivi hatuwezi kuingia kwa sababu tukiingia sasa huu muda tutawapa stress kuku. Alafu atadumaa. Nikasema kuku nao wana stress. Sasa kama ndio hivi, si shida sasa kubwa sana. Hakuna mtu ambaye hataki kufanyeje? Kuheshimiwa. Wote tunataka kufanyeje? Kuheshimiwa. Hata kuku anataka kuheshimiwa. Hata mnyama anataka, hata ng'ombe ukimstress anatoa maziwa. Sasa unapomdharau mwenzio kanisani, unatengeneza kitu gani? Hata nyinyi wanadamu kuna muda wanawake hambebi mimba mkiwa na nini? Na stress, mimba haziji. Ukienda daktari anakuambia mama, homoni zako zimecheza kidogo, inaonekana una stress kubwa. Sema kweli mume wangu mimi anani stress kweli yani. Tunawaelewa. Lakini hujaonyeshwa stress, umeonyeshwa nini? Hali ya nini? Ya dharau. Ile dharau inaenda kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa unapofanya hivyo, ujue unamfanyia nini yule mwenzio. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo shetani alifanya ile kosa. Sasa sisi hatuna sababu wala haja ya kuwadharau wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika kitabu cha Zaburi 10 mstari wa 13. Anasema kwani mdhalimu humdharau Mungu akisema moyoni mwake hatapatiliza. Yani Mungu hatalipa yale. Lakini huyu mtu ni nani? Dhalimu. Na mtu dhalimu maana yake ndani moyo wake una nini? Giza. Are we together? Are we together? Hata wanandoa, unapoenda kulala na mwanamke mwingine nje ya ndoa, maana yake umemdharau mwenzio. Umeufunua utupu wake. It's equally the same. Kwa sababu yale ni mambo ya kusishirika, lakini wewe umeenda kuyafunua. Mmegombana hapa, yani sometimes it's very interesting. Unakuta kuna wababa wanatembea na wadada wa nini? Wa nyumbani. Alafu mama anarudi, anaambia naomba unisaidie kushusha vitu kwenye gari.
Shusha mwenyewe, nimechoka. Ukiona hivyo ujue huyo dada ana jambo pale, manake wewe ndio unakuwa dada, manake baba ameshamcheki. Baba ameshafanyaje? Unaanza kuona dharau. Nenda kamuulize Sarai, kamuulize Sara. Hajiri alivyobeba nini? Nini kilitokea? Mpaka malaika anamwambia nenda kanyenyekee kwa nani? Kwa bibi yako. Kweli Sarai alikuwa bibi kwa nani? Kwa Hajiri, kwa sababu miaka ilikuwa imepita sana. Kwa nini umdharau mwingine? Na ulipodharau umepata faida gani? Sasa unamdharau mtu afu ile inakuwa registered kwamba umedharau mtu. Shetani anashikia, anaandika ile, anaanza kudili na wewe. Mungu akikubariki, kama ulikuwa unapata watoto, ukipata mtoto usivae kanga. Mlisema hazai, sasa amezaa. Kumbuka kuna wengine bado hawazai. Acha kuwadharau hao wengine. Na wale watunga kanga sio nani anawapelekeaga maneno. Shetani, eh? Hata mimi naamini shetani. Wachache utakuta wameandika kanga, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na hapa akivaa hiyo ujue kweli kuna kitu kapanyiwa. Kwa hiyo wanawake kule mna dote za kanga za kupiga na kuua na kuhuisha. Ziko kwenye makabati yenu. Za kufanyeje? Mnazo za kuua na kufanyeje? Na kuhuisha. Mnapotaka kuua mnaua, mnavaa. Mnapotaka kuhuisha mnavaa. Alafu mkivaa hasa hii ya kuua hii, basi utapita hata mara 7 pale. Siku hiyo ndio utaenda sokoni, utarudi, utaenda kununua nyanya, utarudi, utaenda kununua mafuta, utarudi. Na unatamani upepo siku hiyo unapepea tu. Watu wasome namba. Wewe kama Mkristo hupaswi kuwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Mmeelewa sasa kwa nini tunaenda kuomba rehema? Yaani kuna makorokoro mengi sana yametuzuia. Mnadharauliana watu. Wakristo hatupaswi kudharauliana. Unakuta watu wanaongoza maombi. Sasa vipi? Nimepiga Claudio, umecheki nimepiga. Cheki jamaa amechemsha leo. Sio leo alikuwa anaongea vitu gani? Ameongea utopolo, upoloto, si utopolo. Ameongea tu upoloto tu. Umecheki mimi nilivyopiga? Safi sana. Alafu naona unanijibu safi sana. Yaani pale yaani nimeona leo yani jamaa yani hey, umemaliza, umefunga kazi. Lakini walikuwa wanaongoza maombi kuhusu nani? Hivi nimwambie haya maombi mkiyamaliza tu, shetani anafanyaje? Anawatandika. Yaani watu wanasimama madhabahuni alafu wanaanza kushindana, alafu wanafanyaje? Wanadharauliana. Sio sawa. Kuna tabia jamani, lazima tuende tufanyeje? Tuziache. Tuziache kama Wakristo, tuziache kama kanisa, tuziache kama wanafamilia. Kuna watu mnatoka hapa kwenye familia mnadharauliana kupita kiasi. Mko watatu tu lakini hamuongei. Kila mmoja anamdharau mwingine. Hiki kaleta nani? Ameleta nani? Hiki ameleta fulani. Yaani naye ndo kaona hiki ndo kitu cha kuleta hapa. Ah, subiri nitaleta cha kwangu. Ni roho ya mashindano. Roho ya mashindano ilianza na nani? Anasema nitaenda juu wapi? North. Nitaweka kiti changu kule juu. Are we together? Are we together? Sasa anasema kingine hapa. Anasema kwenye Zaburi 12:3 anazungumza habari ya watu wamejaa nini? Naomba usome hapa 12:3. Anasema nini?
Anasema Bwana ataikataa midomo yote ya kujipendekeza. Nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu 12:3 mstari wa 4.
Hiyo unasoma ngapi?
Mstari wa 3 unasema Bwana ataikataa midomo yote ya kujipendekeza. Nao
Zaburi 12:3. Anasema nini? Soma.
Bwana ataikataa midomo yote ya kujipendekeza.
Nao ulimi unenao maneno ya kiburi.
Hiyo tatu hiyo, sio?
Ndio.
Hebu endelea kidogo.
Waliosema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji.
Okay.
Sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfonya.
Endelea. Wanayemfyolea au wanayemfyonya. Basi unajua huwezi kusoma hilo neno, nimekuelewa, tumeelewa. Wanayemfyonya, wanayemfyolea. Okay, very good. Maana kuna wanayemfyonya, wanakufyolea. Kwa hiyo hili ni wanayefanyaje? Kumbe yuko sahihi. Maana kuna muda haya kufyolea mtu hawezi kusema kufyolea, anaishia kusema fyonya. Kwa sababu inategemeana mwanya na mdomo ukoje. Sawa jamani? Kwa hiyo sasa kuna neno nilikuwa nalitafuta hapa. Nataka nilipate hilo neno. Nilikuwa nimeandika huku kwangu. Hem, nenda mstari wa 13 unasema nini?
12, 13.
Hamna 13? Hamna. Nataka nilitafute hili neno. Inawezekana nimekosea kuandika. Nimekosea kufanyaje? Kuandika. Hapa nimeandika I want to find this word. Kuna Ni moyo, sio? Kwa moyo unakuwa umefanyaje? Ilikuwa huko nimeandika kwenye Zaburi. Unaweza ukauempty moyo ulioshiba dharau. Yaani unaweza ufanya uwe tupu. Eti Francis, unaweza ukazuia moyo wako usishibe dharau. Unauzuieje? Mpe maiki.
Na uweza kuuzuia moyo wangu kwa kutokutafakari vibaya na kuwaza vibaya kwa ajili ya wengine,
Kwa kutokutafakari vibaya kwa ajili ya wengine.
na kuwaza vibaya ya wengine.
Yuko sawa jamani, eh? Hivyo ndivyo tunavyofanyaje. Ili neno silioni, sijui limetoka wapi, lakini nadhani nitalitafuta, nitalipata, nitalishia baadaye. Naam? Naam? 123 mstari wa ngapi? Ni 123 eh? Ya, nimeona nimeandika hapa 1 1 2 3. Kumbe ni 123 3. Kwa hapa nimemiss 3. Soma anasema nini? Mpe maiki.
Uturehemu e Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau.
Huyu mtu anaomba nini? Huyu mtu anaomba nini? Watu tunaenda kuongoza maombi, naomba take note of that word. Anasema uturehemu nani? Utu maana, hebu tuseme wote huo mstari.
Bwana, turehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau.
Sema, tumia nafsi ya kwanza.
Unirehemu e Bwana, unirehemu mimi, kwa maana nimeshiba dharau.
Umeona eh? Tutaenda kuomba rehema. Mungu aturehemu sisi. Kwa sababu tumeshiba nini? Niweke hapo. Tumeshiba dharau. Sasa nataka nimalizie kitu kimoja hapa.
Kwa hiyo kudharau ni nini jamani? Ni dhambi. Sasa wewe ulishawahi kuelewa kama kudharau ni dhambi? Na ni dhambi kwa sababu ni kitu ambacho hakina asili ya nani? Ya Mungu. Watu wengi hatukuona dharau kama ni dhambi. Lakini niwaambie leo, dharau ni dhambi. Na wengi hapa tumedharau. Wengi tumeveje? Tumedharau. Tumedharau kwa maneno, tumedharau kwa expression. Sema expression. Sema tena Monica. Sema expression. Expression. Yes. Kwa expression. Bibi, unaweza kusema expression? Ah, amecheka bibi yangu kweli. Hebu jaribu kidogo. Sema expression. Unatamka Kiswahili hivyo hivyo. Expression. Yes. Ametaja amemshinda hata Monica. Mungu akubariki sana. Amesema vizuri kabisa expression. Sawa eh? Facial expression ya sura ama matendo. Sawa jamani eh? Kwa hiyo na wewe unapokuwa unadharauliwa, yule anayekudharau anakuwa ni mfano wa mtu aliyemsuta nani? Mungu. Na Biblia inazungumza pale anayemuonea maskini. Unamuonea kwa sababu umemshusha. Unakuwa umemdharau nani? Mungu. Umefanya kwa nani? Kwa Mungu. Sawa jamani eh? Sasa hali ya dharau inakujaje? Hali ya dharau inakujaje? Andika swali hilo. Hali ya dharau inakujaje? Yaani unaanzaje kudharau? Andika. Andika. Hali ya dharau huja ama dharau huja baada ya kuwa na hali au kitu cha kufanikiwa hali au kitu cha kufanikiwa cha kuwa sawa na wengine, yani unaweka koma, cha kuwa sawa na wengine Kwa hiyo ni hali ambayo inakuja, ni hali ya kuwa na kitu cha kufanikiwa au kuwa sawa na watu wengine au kuwazidi wengine ambao hawana. Yaani haya maneno matatu yana maana. Wengi wetu katika maisha yetu haya tunayoishi tumeona kwamba kuna watu walikuwa wanatuheshimu, lakini walipokuwa na hali fulani ya kuwa sawa wanakudharau. Wangapi tumeona hivyo vitu? Yaani mtu alikuwa anakuambia shikamoo, alipokuwa anakuja kwako kuangalia nini? Tamthilia. Anakuambia mama shikamoo. Sio? Hapo hana nini? TV. Alafu ikatokea Mungu akambariki huyu mtu. Mkionana barabarani akambariki na TV na hicho kingamuzi. Mkionana barabarani anakuambia mama za siku. Ni neno hilo hilo la kukudharau. Kwa sababu ni neno ambalo hakuwa na hiyo tabia alipokuwa katika nafasi ya kwanza. Sasa hivi anakuambia, anakupa maneno kwa sababu amekuwa sawa na wewe kama TV na yeye ana. Na hata hawa wanawake wanaotembea na waume zenu, sawa, wanawaheshimu wanapokuwa hawajaona tupu za waume zenu. Wakishaziona wamechora kila kitu pale. Ana cha kukuogopa wewe?
Anaacha kukuheshimu wewe. Na ndio maana hata hawa wadada wa kazi, wa baba wakishalala na wadada wa kazi, wa mama ndio wanaopata nini? Shida. Kina Hajiri wanainuka. Mama akisema, naomba unichemshie maji hapo, nimechoka. Alafu baba liko hapa pembeni, si uende mwenyewe. Ukienda kazini naambia siku nyingine wewe mwambie staki. Naomba staki. Pale dada anakuwa sawa na wewe kwa sababu chumba unacholala, kitanda unacholalia na yeye amekilala. Hamna tofauti yoyote. Dharau inafanyaje? Inaonekana kwa sababu mmekuwa sawa. Kwa baba humu ndani na ninyi mtakao kuja kuniangalia, heshimuni wake zenu. Msiwadharaulishe wake zenu kwa kulala na mabinti wa kazi. Ni mwiko, ni kosa. Na ndio maana wanaota mapembe, wanaanza kuwapiga mapembe ya tumbo hawa mama. Alafu nini kinatokea mwisho siku? Unapoteza mke wako ambaye mlichuma wote mali, mmekuwa unampoteza huyo mama. Na wengine wakishachungulia huko ndani wakakuona suruali yako huko ndani kuna nini, wanaanza kuloga, wanaua huyo mama, wanabaki wenyewe. Na hiki kitu kiko sana kwa wababa, sio wamama. Sababu kijana hata kama anatembea na mama, baba anabaki kuwa baba. Sauti yake wewe huwezi ukasimama, sababu mji ule mwenye kumiliki mji ni nani? Ni baba. Wewe huwezi kusema kitu, hata kama umetembea na mke wake utanyong'onyea, ila mwanamke akitembea na wewe ndio anakuwa mtawala. Anavaa nini? Mapembe. Anaanza kumpiga huyo mama, anampandisha, anamshusha. Na ndio huo muda wewe sasa una watoto wangapi? Twende na namba yetu ile ile. Watoto wangapi? Sasa imagine ya mama mwenye watoto 6 ndio kashafika miaka 40 anakuaje? Alafu binti ndio kaja anasomeka. Anafanyaje? Anasomeka. Wewe muda huo nyonyo umefanya kuishikilia na vitu fulani hivi. Na unaibembeleza vibaya mno. Akija baba umeipandisha juu. Sasa mkiwa kule ndani si hamna nguo, si unafanyaje? Waga unafanyaje? Alafu huyu mpya sasa soto imesimama hivi. Yaani wewe mwenyewe unaangalia kule alafu unasema bwana, unaanza kuimba wimbo gani ule? Unikumbuke unavyowazuru wengine na mimi unikumbuke. Unikumbuke. Yaani ukiangalia binti, nasema sana sometimes leteni mabinti ambao kidogo wamefanyaje? Hawajajaliwa kuliko wake zenu. Unajua maarifa mengine mnahitaji wa baba nyinyi. Na hata nyinyi wa mama ndio mnaoletaga wasichana. Leteni yule ambaye kidogo hata mvuto hana. Sasa unaleta amekuzidi. Mweupe, wewe ndio ti ile rangi nyingine ile. Mwili anao mzuri, hana watoto yule. Hivi unategemea utadharauliwa hata kama halali naye. Nakwambia ataenda atasimama kwenye kioo. Mama haoni ndani. Mama haoni ndani. Check kwenye kioo anazungumza peke yake. Wewe una hali gani huku? Na si unajua umri ukishaendaga nywele huwaga hatujaligi huo muda nywele zinabaki timtimu. Si unajua ukishafika age fulani hivi na kama hela huna ya kujikimu, nini kinatokeaga? Ndio pale unachanua tu hivi unazibana kidogo hivi. Alafu za njano sasa. Mwenzio kaeka nini? Ile nini mnaekaga? Super black. Wewe hata super black huo muda haifanyeje? Na kakipala kameanza kukutoka kwa mbali. Habari yako imeisha. Habari imefanyeje? Unajua kuna wanawake wana vipara eh? Hata si uoga vinatokea. Hata jana nimemwona nacho mmoja. Nikamwambia unajua una kipara.
Huo muda usiuombe uje kwako. Hata mimi na mke nitaendelea tu kumpetipeti, kumnunulia vitu vizuri vizuri, aje up to date. Tunaelewa nini tunaenda kuomba? Aje up to. Kuna mtu ofisini anasema aje up to date. Waupdateisheni wake zenu. Sio mnawaacha tu wanakuwa ovyo ovyo, watadharauliwa. Sasa ngoja nipite hapo, maana nimeshasema vya kutosha. Kumbukumbu la Torati 32:15. Mnamfahamu mtu anaitwa Yeshuruni? Yeshuruni ni jina lingine la mtu mmoja hivi. Fungua Kumbukumbu la Torati, Claudia soma. Kumbukumbu la Torati 32:15. Lakini
32:15 nasema, lakini Yeshuruni.
Yeshuruni, sema Yeshuruni. Yeshuruni ni jina lingine la nani? Kuna mtu anaitwa nani? Yakobo. Jina lake lingine anaitwa nani? Yakobo alibadilishwa jina akaitwa nani? Israel. Sawa eh? Kwa hiyo Israel jina lake lingine anaitwa nani? Yeshuruni. Kwa ukisikia Yeshuruni ni jina lingine la Israeli. Sawa jamani eh? Wangapi walikuwa wanajua hiyo? Eh? Kwa hiyo unaweza useme Israel ukasema Yeshuruni. Sawa jamani eh? Mungu wa Yeshuruni. Watu sasa pale ndo watasema huyu anatutajia miungu ya babu yake anaitwa Yeshuruni. Pale ndo unaongoza nini? Maombi. Anasema hakika leo tumeombeshwa kwa Mungu wa babu yake Gideon anaitwa Yeshuruni. Yeshuruni sio Mungu wa babu yangu mimi. Yeshuruni ni nani? Israeli. Sasa naomba nyinyi waombeshaji msitumie hili neno, mtawavuruga watu. Nisione hapa mtu amesimama asema, hey, Mungu wa Yeshuruni. Wanasema ile kanisa wana Mungu wao anaitwa Yeshuruni. Wakapata shida. Ukitaka kusema Yeshuruni wafundishe kwanza. Wape na nini? Na mstari kwamba Israeli jina lake lingine anaitwa nani? Lakini usio kaanza hapa leo tunaenda kuomba kwa jina la Mungu wa Yeshuruni. Hao wanafunzi wa Yesu hawaelewi hilo neno. Watasema lile kanisa la Eden wana Mungu wao anaitwa Yeshuruni. Kumbe wewe ulikuwa unamaanisha Mungu wa taifa la nani? Mungu wa Israeli. Jehova Nisi, Mungu wa Yeshuruni. Watachanganyikiwa tena hapo. Kwa sababu wao wamezoea kuona neno Mungu wa Israeli, hakuna Mungu. Sasa unatumia neno gani? Yeshuruni. Hujakosea. Kwa hiyo anasema nini hapo? Soma. Umeelewa sasa eh? Anasema nini hapo?
Anasema, umenenepa umekuwa mnene, lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke.
Angalia, Yeshuruni amefanyaje? Amenenepa. Kunenepa maana yake nini? Amestawi. Sawa? Amewanda. Sio? Alafu anasema nini?
Umenenepa umekuwa mnene. Umewanda. Ndipo ukamwacha Mungu.
Akapiga teke. Akamwacha nani? Akamwacha Mungu. Imeisha.
Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake.
Kwa hiyo Yeshuruni aliponenepa akafanyaje? Akamwacha nani? Maana yake akamdharau nani? Na hili ndio tatizo ambalo ndio maana kuna watu wengine jamani hatuwezi kubarikiwa mpaka tutakapobadilika nini? Tabia. Mungu anajua akikubariki wewe huyu hapa tena, wewe ukiolewa sio hata kama tutakuwa na wewe tena hapa. Nasema tu. Yaani nimesema tu. Yaani kwa mfano Claudia leo papa ameolewa. Hivi tutamuona na kasi ile ile, na spidi ile ile, na moyo ule ule tutamuona nao. Kuna vitu tutafanyaje? Kwa sababu inawezekana kasi, mtu anaweza kawa na kasi kumbe ana jambo lake katika hiyo kasi. Anasukumia na umo umo. Ili Bwana afanyeje? Atende. Sasa Bwana akishatenda, hata huyu bwana hapa si anaenda kuoa kesho kutwa tu. Tunaweza tusimuone huyu hapa sasa hivi tunavyoongea. Yaani akishaoa tu tutasubiri tuone watu tutamuona na atabaki kuimba. Sababu mke atakuwa kashafanyaje?
Kashampata. Moja ya strategy ya kusimama hapa mbele ni kupata nini? Sasa kashapata. Atahitaji kuendelea kusimama hapa? Kwa Yesuruni alipofanyeje? Aliponenepa. Umesikia wewe nani? Tu ukiolewa tutakuona. Sasa hizo unaweza kuwa unakuja kanisani kwa sababu umeona kuna mbegu humu ndani, unataka ile mbegu ione na wewe ni mcha Mungu. Unajua watu wanaenda makanisani wana strategies, eh? Yaani kwamba anione na mimi kwamba ni mcha nani? Mcha Mungu. Mapambio napiga, lakini kumbe hamna kitu. Ukishaolewa tu unaonyesha nini? Makucha. Huko unakwenda siendi tena. Na hata wewe sitaki uende. Wewe si uko tunaenda wote. Nimesema sitaki. Kwa sababu umefanyeje? Umenenepa. Kuna watu wanakuja hapa kuombewa wanataka ujauzito. Wakishabeba ujauzito tu, yaani huwaoni. No. Mimi sijisikiagi vibaya. Najua tabia zenu. Utakuja hapa na mimi nakwambia wewe utapata mimba kesho tu, utapata mimba. Kuna binti moja alikuwa anapata mimba zinatoka, amejifungua. Mdogo wake na dada mmoja anasali hapa. Alikuwa akipata mimba zinatoka. Mtumishi mmoja akaniambia, bana nakuletea huyu mtu umuombee huko safari hii wewe. Kwa hiyo nikamwombea, akaenda akamwambia ukibeba tu njoo, akaja. Yule alikuwa mwaminifu. Kwa hiyo na ananitumia message, mtumishi naendelea vizuri, nitakuja. Anakuja anamwombea, amejifungua hapa juzi juzi. Lakini wengi nakwambia wana disappear, wamenenepa. Na hiyo habari zinahusiana na kunenepa pia. Wamenenepa kule kanisani hawaji ngo. Wengine wamebeba mimba, wanaumwa, wanakuja mtumishi. Anakuja hapo anamwombea, mapepo yanatoka, akipona akijikuta yuko mzima. Arudi tena ngo mpaka mwaka kesho kutwa abebe nyingine. Ukinenepa utabaki na Mungu ama utamwacha Mungu? Umeelewa maana ya kunenepa?